Tunakushukuru ambaye unazidi kufuatilia Mbwaduke Stats Sports Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, niko hapa nitaenda kukukutanisha na Ramadhani Mbwaduke. Kikubwa tunaenda kugusia Simba na tunaenda kugusia eneo la golikipa. Tunafahamu kwamba wana magolikipa wa kigeni wawili, Ayubu Lakred pamoja na Musa Kamara aliyekuwa anacheza kwenye timu ya Horoya nchini Guinea. Ndio tutaenda kumgusia hapa. Kumbuka kwamba mimi ni Binti Po Imelda Po, tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii, tufuate ndani ya YouTube channel yetu, tutakutana na matukio mbalimbali ya kimichezo. Tuko na Musa Kamara, lakini atakayeenda kumzungumzia ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima hii
Mimi ni mzima wa afya. Kilichonivutia zaidi kuja kwako ni kuja kugusia golikipa wekundu wa Msimbazi. Naona ashaanza kutishia amani nchini hapa sasa hivi. Mechi mbili tu amani watu washaanza kuwa hawana.
kabisa. Mpira wa miguu ni mchezo wa kuonekana, anayejua anajua. Ukishaonekana dakika 20, dakika nusu saa, tayari watu wanajua yaliyomo yamo, lakini ni mapema mno, asianze kusifiwa sana au kupondwa kwa sababu ni mapema sana. Na mechi dhidi ya Yanga kwa dakika kadhaa, mechi dhidi ya Coastal Union amefanya vizuri sana katika mechi hizi mbili, iliyobaki kusubiri kuona ataendeleza kile alichokifanya katika mechi hizi ambazo hakika amewavutia wengi, mimi mmojawapo, ama ni nguvu ya soda, lakini naamini ataendeleza kile alichokifanya.
Turekebishe kwamba mchezo dhidi ya APR ndio alicheza kwa dakika kadhaa, lakini mchezo wa Young Africans full time alikuwa dimbani na mchezo dhidi ya Coastal Union. Tuende sasa tufafanulie kuhusiana na Musa Kamara na aina yake ya uchezaji na kile ambacho amekionyesha katika mechi hizi mbili.
Yeah. Kubwa ambalo Musa Kamara amelionyesha, kwanza utekelezaji wa majukumu yake kama golikipa, kucheza mipira, kuzuia mipira isiingie nyavuni. Hilo katika mechi zote hizi, mechi dhidi ya APR kama ulivyotoka kueleza dakika chache, mechi aliocheza kamili kamili dhidi ya Yanga, lakini pia mechi dhidi ya Coastal Union. Mechi dhidi ya Yanga walifungwa Simba 1-0, lakini walifungwa 1-0 ni kwa sababu tu kuna baadhi ya michomo Yanga wamepiga, yeye alicheza. Mechi dhidi ya APR Simba walishinda mabao ndio 2-0. 2-2 kwa sababu gani? Pamoja na kwamba Simba kama timu ilicheza vizuri sana kiasi kwamba APR hawakupata nafasi za kutosha kuidhuru Simba, lakini katika nafasi chache walizopata Kamara alizicheza. Lakini mechi dhidi ya Coastal Union Simba walishinda kwa bao 1-0, lakini nafasi za kupiga mashuti kulenga lango Coastal Union walipiga moja tu mechi nzima, Simba mashuti 8. Hiyo moja aliicheza. Lakini kwa nini moja? Hapa nako kuna maelezo mengine. Ni kwamba Binti Paul pamoja na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level, huyu Musa Kamara ameonyesha uwezo mkubwa katika kucheza mpira kwa miguu. Ni aina ya magolikipa wa kisasa ambao tunasema wanakuwa na footwork nzuri. Uwezo wa kucheza mpira kwa miguu maana yake unaiwezesha Simba sasa kwenye safu yao ya ulinzi, badala ya kuonekana ikipanga kwa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, Simba katika baadhi ya nyakati kwenye mchezo wanakuwa na walinzi watano. Watano ni nani? Ni yeye Musa Kamara. Ana sifa na uwezo wa kucheza kama ambavyo tumezoea kumuona Ayubu Lakred, kama ambavyo Aishi Manula, kama ambavyo Djigui Diarra, yeye ndo mtaalamu zaidi katika eneo hili kwa hapa nchini, kama ambavyo anafanya Ederson wa klabu ya Manchester City, Manuel Neuer wa Bayern Munich. Ni aina ya makipa ambao wanatoka nje ya eneo lao la 18 kwenda kucheza mipira, wakiongeza idadi ya wachezaji wa ndani kutokana na uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwa viungo vingine mbali na mikono. Musa Kamara katika mechi hizi zote tatu, mechi dhidi ya APR, mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Coastal Union, ameonyesha eneo hili kwa usahihi sana. Madhara yake tu kidogo ni kwamba, kwanza, madhara chanya, anaiongezea Simba uwezo wa kukabiliana na presha ya wapinzani pindi wanaposhambuliwa. Lakini madhara mengine kwake yeye sasa, uwezekano wa makipa wa aina yake kutoa tuzo ya kipa bora unapungua. Ni kwa sababu gani? Makipa wa kisasa wa kuzuia mashuti yasipigwe mengi golini kwao, badala yake wanafanya kitu kinaitwa clearances, kwa sababu wanatoka golini wanakwenda miongoni mwa wachezaji wa ndani. Sasa kwa vipimo vyetu baadhi, sizungumzii wataalamu wetu katika kuteua makipa bora, lakini mara nyingi huwa inaangaliwa clean sheet, lakini clean sheet tunasema ni ya timu. Wakati mwingine timu inaweza isiruhusu bao, kumbe kipa hajapigiwa shuti lolote mechi nzima, kwa hiyo anakuwa na clean sheet. Lakini saves, kucheza saves, sasa wakati mwingine makipa wa aina ya Musa Kamara, Djigui Diarra, Ayubu Lakred kupata kuwa kipa bora kwa kucheza saves nyingi inakuwa ngumu kwa sababu wao wakati mwingine zile hali za 1v1, yani mchezaji wa timu pinzani dhidi ya golikipa Funga, maana yake kuna goli au atacheza itaitwa save. Sasa makipa wa design ya Musa Kamara huwa wanatoka nje ya 18 yao wanakwenda kucheza kule kitu kinaitwa clearance. Ukishacheza clearance kwenye hesabu za save inakuwa haipo. Hesabu itakuwa ni bao, maana unaenda kucheza alafu unazidiwa linafungwa, maana unakuwa umetake risk. Au kama umefanikiwa kucheza, kuna una register rekodi zako, kuna kitu kinaitwa clearances, kuosha mpira, kubutua mpira, kuutoa mpira katika eneo hatarishi uende eneo salama. Wakati huo wachezaji wako wa safu ya ulinzi wanakuwa wamepitwa wote, pengine ule ukuta wa mwisho wa beki namba 5, beki namba 4 au mabeki wa pembeni wote wamepitwa, au viungo ukabaji. Yupo kipa against au dhidi ya mchezaji wa timu pinzani. Akitoka nje ya 18, akiucheza huo mpira akauosha, akaubutua, inaitwa clearances. Hesabu zetu tutasema save kacheza ngapi? Utajikuta save chache. Na ushahidi juu ya hili. Huyu ni mzuri mno wa clearances. Alikotoka huko alikuwa na rekodi nzuri sana ya clearances na kucheza ndani. Mtoa pasi mzuri, pasi zinazofika kwenye upande wa pili wa uwanja kwenda kwa washambuliaji wa timu yake.
Pasi ambazo zimemgonga gonga sana Mukwala huku mgongoni.
Baadhi sasa Mukwala na washambuliaji wengine wa Simba wajiandae. Naamini katika mazoezi yao chini ya kocha Fadlu Davids, kocha mzuri, kocha wa kisasa, anafahamu hili. Ni kwamba baadhi ya pasi watanufaika ni kutoka kwa Kiyeje Musa Kamara. Ana uwezo mkubwa wa pasi za mbali na zikafika kwa usahihi juu ya wachezaji wa safu ya ushambuliaji wajiandae kupata huduma kutoka kwa kipao katika baadhi ya nyakati. Yes.
Tu hivi eneo la kipa linaga muunganiko.
Muunganiko upo. Upo kwa sababu
Sababu Musa Kamara kaanza tu hatusikii kwake habari za muunganiko.
sasa kwa taarifa yako, kama muunganiko wa Musa Kamara na wenzake bado anaonyesha kiwango hiki, vipi muunganiko ukikubali? Muunganiko upo. Kwani muunganiko ni nini? Kwenye Kiingereza mara nyingi tunatumia neno chemistry. Wachezaji kushibana, kuivana katika kucheza, kuwasiliana bila maneno. Yaani Musa Kamara unapokuwa muunganiko umekubali, pengine pale ukiona akiinua mkono hivi, mabeki wake wote wanajua mpira huu unaenda sehemu fulani. Timu nzima mpaka washambuliaji kule kina Mukwala, kina Karabaka, kina Edwin Charles Balua, kina Ladack Chasambi, kina Joshua Budo Mutale, viungo kina Sha Ahua, kina Debora Fernandes pale katikati Mavambo na wengineo, wanajua kipa wao akifanya hivi mpira huu unapita kulia alafu tarudi kati. Akifanya hivi, kwa sababu katika soka la kisasa makipa huwa wanategemewa sana katika build up, ujenzi wa mashambulizi. Mbali na yale majukumu mengine toka kueleza. Majukumu mama kuzuia mpira usipite kwenye lango lao, ukatengeneza bao kwa wapinzani. Majukumu mengine ni pamoja na kucheza kama wachezaji wa ndani, wakawa kama mabeki. Wakitoka kwenye eneo lao wanachezea juu, wanakwenda kuongeza idadi ya walinzi. Lakini majukumu mengine, wao ndo waanzishaji mwendo wa timu. Ukimkamata vizuri golikipa wa kisasa kama Musa Kamara, tayari umeiathiri timu katika ujenzi wa mashambulizi. Simba watamtegemea sana Musa Kamara kama watakavyomtegemea Abel, kama watakavyomtegemea Ali Salim kwenye ujenzi wa mashambulizi. Kocha Fadlu Davids naye ni muumini wa mipira inaanza kutengenezwa kuanzia kwa kipa. Yeye ndo anaona shape ya timu yake, wapi pana udhaifu ili apeleke mpira. Sasa hayo yote yanafanyika kwa muunganiko, hicho kinachoitwa chemistry, bila kuwa na mawasiliano yasiyohusisha hata mdomo. Wakati mwingine mnaweza mkafungisha, kuna mpira golikipa anaweza kafikiri kwamba Shamu cheza, kumbe mwenzio wala hachezi, anasubiria ucheze Malone Fondoh. Malone Fondoh anajua Kamara atauchukua, si goli hilo. Kwa hiyo muunganiko muhimu kwake, ila bado. Sasa wakati bado tayari ameanza kuonyesha vizuri. Hiyo ni habari njema kwa mashabiki wa Simba na viongozi wao na wanachama. Cha muhimu mno ni kumwombea Kamara aendelee kuwa imara. Hiki alichoanza kukionyesha akidumishe ili kuisaidia Simba kutimiza mipango yake. Ikumbukwe Simba msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa mambo yaliyogharimu wakamaliza katika nafasi ya tatu kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2015-16 ni pamoja na eneo la ulinzi. Unapozungumzia ulinzi, kipa yumo na wale wachezaji wa nyuma, lakini kama timu nzima katika kuzuia katika soka la kisasa, mshambuliaji kule juu, viungo, kila mchezaji mahala alipo, wakati timu inafanya ile transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, kila mchezaji alipaswa atekeleze jukumu hilo. Lakini inapofika sasa kwenye eneo lao la 18, kipa huwezi kumtaja, huwezi kuacha kumtaja, huwezi kuacha kutaja mabeki wale wakati.
Aliruhusu mabao 25, idadi kubwa kwao katika ligi kuu Tanzania bara. Mara ya mwisho kuruhusu mabao mengi kiasi hicho katika ligi kuu bila kujali idadi ya mechi, maana misimu mingine mechi zilikuwa nyingi zaidi hadi mechi 38 wakati timu zipo 20 kama msimu wa 2019 2020. Ni msimu wa 2013 14 Simba waliruhusu mabao 27. Baada ya msimu huo ambao Azam walikuwa mabingwa unbeaten, Simba hawakuwahi kuruhusu mabao yanofika 25. Msimu uliomalizika 23 24 wameruhusu mabao 25. Lakini matumaini mazuri, matumaini mema yanatarajiwa kwa Simba kutokana na ukweli kwamba walifanya research, walifanya utafiti, timu yao ya maskauti ikamchunguza huyu Kamara, ndio maana ikampa nafasi. Kwa sababu gani? Simba inakwenda kushiriki michuano mingi, AFL, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki CRDB, Kombe la Shirikisho la Afrika CAF, Kombe la Mapinduzi. Huyu mwamba huyu Musa Kamara, kwa taarifa yako BTP na watazamaji wako, Simba hakubahatisha. Ni kwamba hiki anachokionyesha ndicho anachokitarajia. Kwa sababu gani? Akiwa katika klabu ya Horoya, huyu ndiye aliyewabania Simba wakati wanafungwa 1-0 msimu kabla msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakumbuka Simba walikuwa na Vipers ya Uganda, walikuwa na Horoya, walikuwa pia na Raja Casablanca. Simba walipokwenda Guinea walifungwa 1-0, kwa Mkapa walishinda goli 7-0. Sasa wakati wanakwenda kule Guinea walifungwa 1-0, Simba ndio waliocheza vizuri zaidi. Simba walipiga mashuti 12, amini mashuti 13. Horoya walipiga mashuti 9. Simba mashuti matatu on target, hawakufunga goli, yeye aliwabania. Wao walipiga mashuti matatu wakafunga 1-0, bao lilofungwa na Ndiaye katika mechi hiyo. Lakini kwenye marudiano kule alicheza Musa Kamara. Marudiano hakucheza Musa Kamara, alicheza Mohamed Kamara, raia wa Sierra Leone. Watu hapa pia wanachanganya, tuweke sawa. Musa Kamara ni raia wa Guinea na mpaka sasa ni kipa mmojawapo katika timu ya taifa ya Guinea. Yule aliyefungwa 7 ni raia wa Sierra Leone. Huyu Musa Kamara aliyesajiliwa na Simba ni raia wa Guinea. Huyu Musa Kamara ndiye aliyeibania Simba wakati bila Guinea. Mohamed Kamara ndiye aliwaruhusu Simba wakafunga mabao 7 baada ya kuzidiwa. Maana tuseme amewaruhusu sio peke yake, timu nzima. Lakini nyingine ni kwamba yule, kwa sababu kwenye kuandika wakati mwingine anaandika M Kamara, M Kamara, watu inawachanganya. M moja ya Mohamed, M moja ya Musa. Kamara moja ina K. Hapa napo tofauti kubwa.
Ramadhani Mbwaduke, mtujuze kwa uchache kile ambacho Simba kiliwavutia ama walichokigundua ndani ya goalkeeper Musa Kamara na kwenda kumchukua goalkeeper huyu.
Kama nilivyokuambia awali, watakuwa walifanya utafiti kwa sababu inafahamika Musa Kamara ana umri wa miaka 25 na bila shaka ndo aina ya wachezaji ambao Simba katika usajili wa 2024-25 wamejikita humo, miaka 25 kushuka chini. Lakini ana urefu wa futi 6 na inchi 1. Urefu wa futi 6 na inchi 1 maana yake ni kwamba ni mbadala sahihi kwa urefu wa Ayubu Lakred ambaye kwa kipindi hiki ambacho anaugua. Ni kwamba Ayubu Lakred ana futi 6 na inchi 2, huyu ana futi 6 na inchi 1. Lakini kubwa zaidi, Kamara ambaye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, ni mzuri katika kucheza mpira kwa miguu. Katika kumfuatilia utagundua mpaka sasa kabla ya kutoa Simba alikuwa ameshacheza mechi 17 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mechi hizo 17, Binti Paul na watazamaji wako, alipigiwa mashuti 46, akacheza save 31, akaruhusu mabao 15. Lakini hapa sasa kuna cha kuzungumza ni kwamba wakati mwingine kujiamini kwake kupitiliza kunaleta madhara kwa timu. Mabao 15 aliyoruhusu, mawili kafungisha yeye. Uliona katika mechi dhidi ya Coastal Union kuna mpira aliupata, kapiga darzi mtu, akaachia, akafanywa faulo. Excellent. Lakini wakati mwingine huwa analeta madhara. Kocha Fadlu Davids na yeye lazima wakae chini wahakikishe katika kujiamini kwake kusipitilize akaidhuru Simba katika kutimiza mipango yake, kwa sababu mabao 15 aliyoruhusu, mawili ameyasababisha yeye wakati akitekeleza majukumu yake kama mchezaji wa ndani kutoka katika nafasi yake ya goalkeeping. Musa Kamara kwenye mechi 17 amecheza kwa dakika 1465, akagusa mipira mara 645, akatoa pasi 488 zilizofika pasi 267. Kumbuka yeye ni kipa. Pasi 267 katika pasi 488 alizopiga, maana yake pasi zake kwa usahihi, tunasema passing accuracy ni asilimia around asilimia 55. Ni kiwango cha juu mno cha utoaji pasi hasa kwa golikipa, na ndio maana tunasema anaiwezesha, anaipa faida Simba katika uanzishaji wa mashambulizi kutokea kwake. Lakini hiyo haitoshi, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu. Amepiga pasi 341 katika michezo 17, pasi 142 zimefika alikozipiga. Yaani wenzake wamewapigia safu ya ushambuliaji, Kule katika Horoya wachezaji kama kina Ndiaye au viungo kama Wonkoye wanapopanda alikuwa anawapigia zinafika kwa usahihi. Pasi 142 katika pasi 341, unazungumzia asilimia 42 ya pasi ndefu anazopiga zinafika. Kwa hiyo hapa wanufaika watakuwa kina Steve Desse Mukwala, akina Fredi Michael Koublan, akina Valentino Mashaka na viungo ushambuliaji kama Joshua Budo Mutale, Edwin Charles Balua, Ladack Chasambi na wengineo. Lakini pia katika kucheza kwake amefanya clearances. Clearances ni golikipa anapotoka kuwa kama kipa, anakuwa kama mchezaji. Anatumia viungo vingine mbali na mkono katika kuinusuru timu yake. Kwa hiyo kufanya clearances, kuosha mipira mara 32 ni ushahidi kwamba yeye ni kama beki pindi timu inaposhambuliwa.
Tuseme msimu ujao kuna kitu cha kuvutia ama kuna kitu ambacho kimeongezeka cha kwenda kuvutia kuhusiana na Musa Camara?
Hakika kwa takwimu nilizokupa na maelezo mengine ni kwamba yeye ni ongezeko muhimu katika Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya Simba katika kuleta burudani kwa mashabiki wa mpira wa miguu na hususan katika kuisaidia Simba kutimiza mipango yake 2024 2025.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke na mimi ni Imelda Pot. Kwa tunazungumzia kuhusiana na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi, goalkeeper raia wa Guinea, Musa Camara ambaye ametoka kucheza kwenye klabu ya Horoya. Tulikuwa tunazungumzia namna ya uchezaji wake na kile ambacho amekionyesha katika michezo hii mitatu ambayo Simba amecheza. Mimi ni Binti Po Imelda Po, endelea kusalia nasi, kuna mambo mengi ya kimichezo, baki na sisi.